Jukwaa la KTN inaletwa kwako na Uhuru Community Development Project, UCDP, Windows of Hope for Children in Kenya.
Karibu tena mtazamaji, nitakuwa nikisoma kauli zenu muda usio mrefu, lakini wacha tupate hili jibu. Kwa hivyo mwelekeo utakuwa ni upi? Mbivu na mbichi itajulikana siku ya Jumatatu. Endapo kesi itaenda upande wowote, itakuwa vipi?
Kabla sijajibu hiyo, niruhusu niseme hivi. Ni kwa nini watu wengine walikuwa wanafikiria hawawezi wakaenda kotini sasa hivi tena? Ingawa NASA alijitoa akasema wako participate kwa hiyo election, lakini pia kumekuwa na hoja ingine. Ni kwa nini watu wamekataa, wengine wamekataa kwenda kotini sasa hivi? Ni issues na perceptions za majudges sasa hivi. Kumbuka katika Agosti 8 judges walipokuwa wametupilia mbali ile uchaguzi, kila mtu alikuwa na imani na judges, si Kenya peke yake, dunia mzima walikuwa wameshukuru na wakakuwa na imani yao katika kotini. Tarehe 25 Oktoba, majudges walikuwa wameteua hiyo siku kwamba application ya Alif Alifa ikuje isikizwe.
Oktoba.
Hiyo application ingesimamisha hiyo uchaguzi ama ingeruhusu hii uchaguzi uendelee. Watu walipokuja kotini, majaji hawakuwa, ikabaki ni Chief Justice peke yake, I think na Justice Lenaola. Alafu yale maelezo ambayo Chief Justice alikuwa amepeana watu haikuwa inakuridhisha, watu hawakuwa wameridhika. Watu wakaanza sasa kuwa na tashwishi, wakasema kuna nini, shida iko wapi? Ni kama kumeanza kuwa na vitisho kwa majudges, na majudges wenyewe wanakaa wako pamoja, kumekuwa na tashwishi ile. Sasa imani ikawa ikatoka huku juu mpaka hapa chini. Kwa hivyo hata sasa hivi kwenda mahakamani, wengine walikuwa wanafikiria wao bado hawajarejesha ile imani waliokuwa nayo katika mahakama ya upeo. Sasa nikirejelea kwa swali lako ya hivi sasa, tarehe 20 sasa tunangoja tuambiwe kama kesi itakuwa imetupiliwa mbali ama kama kesi ama kama election itakuwa imekuwa upheld ama imetupiliwa nje. Ikitupiliwa nje, bado Article 143 will apply that people must go back to election and IEBC kuweke fresh elections within 60 days. That is a requirement, ni requirement ya constitution, si ya mahakamani, ya constitution. Lakini pia akikubali kwamba rais amechaguliwa vizuri, within 7 days rais atakuwa anaapishwa katika public arena, maybe Nyayo Stadium ama huko wherever. Sasa hivyo ndio venye itakuwa kisheria, lakini
Na wakati huo siku hizo 60 taifa litakuwa vipi? Linasimamiwa na nani? Linaongozwa na nani? Ama bado vile ambavyo tulikuwa tunajadili hili swala baada ya kubatilishwa kwa uchaguzi wa Agosti 8, Uhuru Kenyatta ndiye bado atakuwa rais mshikilizi wa taifa,
bado ni atakuwa incumbent, bado
na bado atakuwa ni yeye
Yeye ndo president, yes.
atakuwa incumbent, sio rais mwafaka, lakini incumbent venye ninavyosema.
bado. Kwa hivyo hadi uchaguzi mwingine ufanyike.
Lakini hata hiyo bado kuna wengine wanaipinga, maanake wanaona kwamba hata sahii mambo ya incumbency ni kama haifai kuwa. Haifai kuwa.
Zubeida, tusifanye hili jambo likawa ni president ambaye ako legitimately in office.
Kumbuka
Jamani, unajua kuna saa zingine kama siasa tunaweka, lakini tukumbuke tuna address mpaka watoto. Hakuna vacuum. Ikiwa mahakama ya juu itasema turudi kwa kura bila kuweka kero ama chuki kwa roho eti kwa president ama kwa opposition, huyo ambaye ako kwa kiti ndio anaitwa president mpaka siku ile ata hand over power.
Kwa mtu mwingine.
Sasa hiyo ndio sheria. Kwa hivyo tukisema ati kweli ni president mzima ama nusu nusu, hilo hakuna kwa sheria.
iko kwa sheria, Zubeida, wakili
Yeye
Bado ni rais,
atuambia ukweli, wakili atuambia ukweli.
until wewe utufungulie.
Article 134, Article 134 ndio hii katiba ina sasa hivi inasema rais mpaka
Ngoja, lakini ngoja ukifungua jambo langu, fungua tu, fungua, lakini jambo langu tuelewane.
iko
President ambaye anangoja ku hand over power sio nusu, ni president wa republic
ni ile
ni nusu.
mpaka siku ile.
hawezi kufanya mambo mengi, lakini
Wakili, wacha kudanganya wananchi.
Hapana.
Wacha nikwambie sasa hivi.
Wezi. Unajua,
Wakati ambapo katiba ndio hii, Article 134 talks of incumbency.
Ndio.
Nasema wakati ambapo uchaguzi, hii swala ya uchaguzi umeanziwa ama imeanza, rais sasa anatoka, akui tu rais, lakini anakuwa incumbent. Manake yeye pia ni mgombeaji.
Sasa yeye si rais kamili, yeye ni incumbent na amekuwa limited. Kuna vitu,
Nadhani mimi si wakili, lakini jinsi ambavyo nimeelewa hicho kipengee cha
Hata
lakini kuna vitu
katiba ni kwamba yeye ni rais, lakini kuna mambo hawezi
ukitumia Exactly.
yes.
kuyatekeleza kama vile kuchagua baraza la mawaziri, kufuta mtu kazi.
Hiyo inamaanisha nini? Watu wakisema wewe ni rais.
Lakini katiba haijasema kwamba nusu rais.
Zubeida, wacha nikwambie, katiba haisomwi hivyo.
Ulikuwa ukifungua tusomee katiba inasema nini?
Katiba ikikunyang'anya power zingine katika position yako inamaanisha you are not fully in that position.
No, you are.
Unamaanisha hiyo ndio umejua kama rais, wacha nikwambie, kama rais angekuwa rais kikamilifu hatungekuwa na hii kipengee 134.
No, you are. You are. You are brother. Listen. Wacha.
Tungesema rais atakuwa rais hivyo mpaka rais mwingine akue. Lakini tumekuwa specific na article 134. Inasema ikifika hiyo time utakuwa incumbent. Na hizi ndio mambo ambayo hauwezi ukaifanya. Na katiba imeonyesha vizuri ni mambo gani haiwezi akaifanya. Na hayo mambo ni mambo muhimu sana, ambapo kama rais haifanyi basi si rais.
Hiyo ni kweli Zubeida, hiyo ni kweli ndugu yangu unaposema. Wacha nikupatie mfano mwafaka kabisa. Huyu ni wakili lakini yeye sio senior counsel. Unaelewa? Kwa mfano tu, yeye ni wakili lakini sio senior counsel. Yaani senior counsel kwa sheria zetu ni akina Mwite, Ahmed Nasir, sio kwa sababu ya mwaka tu, lakini ni watu ambao wamepatiwa that certificate, ni senior counsel. Lakini huyu si nusu wakili jameni, tuelewane.
Naam.
No, sikiliza.
Hapana, si hivyo,
Nadhani
No,
sio.
hivyo ndivyo inaeleweka kikatiba.
Hapana, sio hivyo.
nataka sikiliza.
Sitaki tudanganye wananchi.
Ngoja mimi ni hapana.
Wacha nikueleze, Bwana Nyaribo.
Umeongea, give me 1 minute alafu utarudia. What I am trying to say, ile jambo ambalo ninataka kusisitiza hapa, kwa sababu nimeona kwamba siasa zetu kawaida tunaingishanga fitina na kero, kisha tunasema hiyo ndio position. Mimi sisemi nina support president ama nina support Raila, lakini hii ni ukweli. Constitution imelimit power ya president wakati wa huu uchaguzi wa pili, lakini haijasema yeye ni president nusu.
Na
Imereduce tu powers, lakini
Wacha.
hatujui iwapo hivyo ndivyo uamuzi utakwenda.
yeye ni president.
Kwa hivyo labda tusilizamie hili swala sana, tungoje uamuzi wa mahakama utakuwa ni vipi, kwa sababu tumelijadili mara nyingi.
Zubeida.
Unataka kutusomea katiba?
Nataka wakili Nyaribo asome katiba na asidanganye wananchi. Hivi. Senior counsel na any advocate wanafanya kila kitu sawa. Hakuna mtu anaweza fanya zingine na zingine hawezi fanya. Tukikuja kwa rais na wakati yeye ni incumbent, kuna zile vitu alikuwa anafanya akiwa rais kikamilifu, na akiwa incumbent kuna zile vitu hawezi kuwa akaifanya.
Lakini bado yeye ni rais.
Yeye ni rais, hatukatai, lakini zile powers zingine alikuwa nazo hawezi akaifanya, zimekuwa reduced.
Naam.
Hiyo inamaanisha nini? Watu waki
Je, kuna mtu yeyote anafanya hizo vitu ambazo president hawezi fanya?
Hilo tutalijadili baada ya Jumatatu nadhani.
Hakuna.
Lakini tunapoangalia hali ambavyo imekuwa mahakamani, tumepata funzo lolote kama taifa kutokana na kesi ile ya Agosti 8 na hii kesi ya Oktoba 26? Kuna lipi ambalo tumejifunza na labda limetuelekeza vipi tunapoangalia hasa katiba yetu na sheria za humo nchini?
La muhimu okay, sio tu kwa wananchi wote, lakini hata sisi kama wanasheria. Sasa hivi unaona ya kwanza Attorney General aliwakilisha ile ombi ya kuwa kama amicus curiae, rafiki wa koti, lakini ilikataliwa na akawekwa kama interested party.
Trust.
Kwa nini? Kwa sababu koti waliona kwamba katika hii kesi ya sasa hivi kuna yale state agencies mingi ambao pia wameguzwa na hii kesi kama polisi na kadhalika, na ni muhimu pia wakuwe na mtetezi wao katika kotini. Niposa Attorney General akakubaliwa kuwa hapo. Lakini la muhimu ni pia style ama ile tunaitwa ushupavu wa kueneza kesi ama style ya litigation. Sasa hivi ukiangalia venye kumeendelea, uliangalia katika hapo jana, kama uliona petitioners wakilisha makesi zao, uliona kwamba majudges walikuwa wanauliza maswali karibu after every statement umesema kuna swali unauliza, kuna swali unauliza, walikuwa wanagriliwa vizuri ukiangalia. Nakumbuka wakili Mark ambaye alikuwa anawakilisha Aaron Mwau akisema ya kwamba wakati elections ilikuwa nullified, ile nomination pia ilikuwa imekufa hapo hivyo. Na tuliona jaji mkuu akimuuliza kwamba nipe authority ama kile kipengee cha sheria ambayo inaweza kuwa inasema hivyo. Lakini leo kumeona pia ile side nyingine. Wakati respondents wakiuliza maswali, hatujaona majudges waki interject sana sana wakiuliza maswali hapo katikati. Mpaka wakati wakili Ahmed Nasir aliposema ya kwamba wale hawakupiga kura hawana ruhusa ya kukuja kotini Na kusema kwamba election haikuwa free and fair. Alisema hivyo na hatukusikia jaji yote akimuuliza apatiane ile authority ama kipengele cha kisheria ambavyo inasema hivyo. Kwa hivyo ungeona kwamba judges watu walikuwa ile na uzito sana katika petitioners ambao walikuwa wanawakilisha kesi yao, compared na wale ambao walikuwa wanawajibu wakisema hivyo. Hilo ni la kwanza, na hiyo ni sana sana muhimu kwa wanasheria kama sisi. La muhimu kwa wananchi ni kwamba ni opportunity, wananchi wamepata opportunity kujua kwamba hata wao wanaweza wakilisha kesi zao kotini as petitioners, watasikizwa. Lakini wakikuja sasa kama interested party moja moja kwamba wawakilishwe, koti haitaruhusu. Kwa sababu gani?
Naam.
Kwa sababu wanaopiga kura ni zaidi ya milioni 19, tuseme hivyo. Na ukikuja ujumuishwe, uwekwe kama interested party, mwingine pia atakuja awekwe kama interested party, mwingine pia kuje. Na kumbuka, ukiwa interested party lazima upewe time yako pia usikizwe kotini.
Naam.
Lakini koti watakupea nafasi ukiwa umekuja kama petitioner mwenyewe, kama wewe ndio umefuata, umekuja kotini kulalamika wewe mwenyewe, utapewa nafasi.
Ukitupatia kauli zako za mwisho na ama utupatie kauli zako za mwisho nisome jumbe tukifunga.
Ndio. Ni pia nasema ya kwamba sheria zetu zimekuzwa na unaona ya kwamba majaji wetu wanakubalia, majaji wetu wa Supreme Court wanakubalia lawyers wote wanakuja pale, wawe ni wale wachanga mno, wawe ni wale ambaye wamehitimu zaidi, wote wanakubaliwa kuja pale. Na mwezi wa 8 tuliona ule msisimuko. Saa hii huu msisimuko hatujaona, lakini nategemea ya kwamba Jumatatu majaji watazingatia ile submissions ambayo imetolewa na wakili ambaye anaonekana ni mgeni kiasi kwa practice na yule ambaye ni mzee, kwa sababu wote walikuwa pale.
Naam. Mmoja anasema Zubeida, mimi ni Jafred kutoka Kitale. Nimeona kuwa kesi hiyo haina haki. Jaji wana uwezekano wa kutupilia mbali kesi hiyo na mtaona hivyo, hata anasema pale mwisho.
Hapana.
Na mwingine anasema kumbusha Ojijo ni kwamba ni temporary incumbency. Ameniambia nikukumbushe hivyo. Mwingine anasema tumueleze kile ambacho kinaendelea katika mtaa wa Kibra kwa hivi sasa. Tutakuwa tukiangazia hilo na kukuarifu katika taarifa zetu zijazo. Abdullahi Abdi anasema ni mwacha chama Jubilee na kura yangu ni LD, sijapiga kura na tumeshinda vipi sielewi. Mwingine anasema mahakama ya juu safari hii haina ushujaa wa vitisho walivyopewa na serikali ya Jubilee. Ni wazi watahalalisha urais wa Uhuru Kenyatta, lakini ukweli ni kuwa Kenya imegawanyika na itazidi kugawanyika. Mwingine anasema mimi mtazamo wangu ni hii petition haikuwa na uzito, so mimi naona ikirushwa tu. Mimi ni Hassan Shi akiwa county number 003. Na tutakuwa tukiangazia mengi zaidi katika taarifa zetu hapo kesho, ikiwa ni dira ya wiki kuanzia mwendo wa saa 12 hadi saa 1 usiku. Kwa hivyo ungana nasi, tutakuarifu na mengi zaidi kuambatana na kesi hii na mengine ambayo yatakuwa yamejiri nchini. Asanteni mawakili.
Asante sana.
Bado nyinyi ni marafiki, sio? Ali Manzu yuko studioni na taarifa za KTN leo. Tukutane kesho. Jina langu ni Zubeida Koome. Kwa heri kwa sasa.